Bwana asema hivi, usiwaze sana juu ya tatizo ulilonalo ukaliona kwamba ni kama mlima mkubwa sana usioweza kuupanda, au ukaliona kama bahari isiyoweza kuvukika. Kumbuka kuwa Mungu wako ni mkuu na anakwenda kusambaza huo mlima na anakwenda kuikausha hiyo bahari na unakwenda kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, jina langu ninaitwa Winfrida Vitus, ni mtumishi wa Mungu, niko Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nimekuletea ujumbe kuwa pokea ushindi kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Nahumu sura ya 1 mstari wa 9 hadi wa 10 imeandikwa hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Kwa maana ingawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kama kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Hivyo ndivyo maandiko matakatifu yalivyoandikwa. Nami ninakuambia mwana wa Mungu, haijalishi unaona una changamoto nyingi ambazo zimetatana kama miba, yeye Mungu ndio unatakiwa kumtazama. Usitazame hizo changamoto ukaziweka mbele zako. Inua macho yako sasa umtazame Mungu aliye mkuu. Yeye ni mkuu, yuko juu ya yote, yuko juu ya changamoto ulizo nazo, yuko juu ya matatizo ulionayo, yuko juu ya magonjwa ulionayo, yuko juu ya watesi wako, yuko juu ya maadui zako. Ninakwambia hivi, hayo yote unayoyaona yaliyokuwa yametatana mbele zako yanakwenda kuliwa kama vile mabua makavu yanavyoliwa katikati ya moto. Usiogope kwa kuwa Mungu yeye ni mwaminifu. Usiogope kwa kuwa Mungu yeye ni mkuu. Usiogope kwa kuwa Mungu yeye anaweza na amesimama kwa ajili ya kukutetea wewe. Usitazame hayo matatizo, mtazame Mungu, maana yeye yuko kazini, anashughulika juu ya haja ya moyo wako. Na hivi ninavyosema, ushindi uko juu yako. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea kukubaliwa kwa jina la Yesu. Pokea ufunguo wa baraka, ufunguo wa mafanikio, ufunguo wa kufanya yale uliokuwa unatamani kuyafanya kwa muda mrefu. Haki yako inakwenda kurejea kwako kwa jina la Yesu, na umekombolewa. Hautakaa tena kwenye mateso, wala hautakaa tena kwenye vifungo, wala hautakaa tena kwenye laana, wala hautakaa tena kwenye himaya ya yule aliyekuwa akikutesa. Mungu amekufungua na Mungu amekuvika ushindi. Mungu amekuvika mbawa. Mungu amekuvika neema isiyo ya kawaida. Unaenda kuona badiliko katikati ya maisha yako. Hivi ninavyosema, Mungu amekwisha kutenda juu yako. Amini na unakwenda kuliona linakwenda kuthibitika kwako kwa jina la Yesu. Amen. Asante mwana wa Mungu kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kipindi kijacho, Mungu atakaponipa neno lile ambalo nitalileta kwako. Mungu akubariki sana. Amina.